Habari zenu wa Tanzania. Kama mtakuwa mmenoti, siku hizi siwaleteni my exclusive sijui ya kutoka kwenye jeshi, sijui polisi, sijui nini kuhusu maandamano. Yaani siwaleteni my exclusive sana ya serikali hii. And that's because nimejifunza kutokana na makosa. Kipindi cha nyuma kabla ya maandamano ya tarehe 29 nilikuwaga naongea sana vitu yani sensitive, lakini mwisho wa siku nikawa yani nawasaidia, yani nawasaidia Samia na watu wake kwa zile information nilizokuwa nazitoa hapa. Yani of course ilikuwa important mimi kuwapeni nyinyi zile information, lakini pia nilikuwa nawasaidia wale, yani walikuwa wanajipanga kutokana na zile information nazotoa. Ndio maana mnaona this time siongei. So much is going on kwenye background, mambo ni mengi yanaendelea, makubwa yanaendelea kwenye background, lakini nikishayaongea hapa, nikishayasema hapa, yani nitakuwa sijafanya chochote zaidi ya kumsaidia Samia kujipanga na Disemba 9. So hapa naangalia sana, yani nimechagua sana vitu vya kuja kuwaletea hapa leo na ambavyo nisiseme. Anyway, nilikuwa nataka niwaambie kwamba yale maandamano ya tarehe 29 mambo mengi makubwa yalitokea ambayo wananchi hamyajui. Kwanza kabisa, polisi wengi wamekufa kwenye yale maandamano, ni vile hawajasema, hawajaongea, ila askari wengi wamekufa. Wanajeshi pia wamekufa kwenye yale maandamano, sio wananchi tu, wanajeshi pia wamekufa. Sasa how did they die? Ni hivi, hao polisi walikufa, walipigana risasi wenyewe kwa wenyewe. Kuna polisi walikuwa wanapiga risasi polisi wenzao. Why? Kuna polisi ambao walikataa zile oda za kuua, kwa hiyo wakashoot wenzao ambao walikuwa wanashoot wananchi. Same thing na wanajeshi. Wanajeshi waliokufa walipigwa risasi na polisi kwa sababu ya kulinda wananchi. Walikuwa wanalinda wananchi sana. Wale polisi ambao walikuwa ni majangili ambao waliwekwa, wale wa KMKM, sijui wapi wapi, wale waliua wanajeshi. Na pia wanajeshi wengine walipiga risasi askari. Yaani issue ni nzito. Na hapo tunapoongea kuna askari wengine, especially wale waliokuwa wamevaa nguo hazieleweki zani za kawaida, wapo kwenye zile noa walizokuwa wanapiga risasi, wale ambao.